السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خلق كل شيء فقدره تقديرا، وفاوت بين خلقه في ذواتهم وصفاتهم وأعمالهم حكمة وتدبيرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وكان الله على كل شيء قديرا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا. أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wausieni na kujihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ikiwa ni siku ya lugha ya Kiarabu, na kama tunavyoona shekhe aishakiweka kitabu, lakini naomba msamaha kuwa nimeonelea kuna umuhimu wa kuzungumza mada isiyokuwa lugha ya Kiarabu. Leo tutakuwa tunazungumzia kuhusu mada ambayo kwamba iko milangoni mwetu au iko pamoja na sisi, mada ya Christmas. Nimeonelea kuna umuhimu wa kuelezea umma, na bila yakiwa tutanyamaza hatuelezei, sisi pia tutakuwa ni miongoni mwa wale ambayo kwamba waliyekubali kushirikiana na wanayefanya Christmas. Kwa hivyo insha Allahu Taala nitachukua muda wangu niizungumze hii mada kwa kadri Mwenyezi Mungu atakavyoniwezesha kuizungumza, na baada dhalika tutampisha Sheikh Rajab awe atakuja na somo la pili la lugha ya Kiarabu insha Allahu Taala. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani, kwenye Suratul Furqan aya ya 72, yaqulu Allahu Subhanahu wa Ta'ala: walladhina la yashhaduna az-zura wa idha marru bil-laghwi marru kirama. Walladhina la yashhaduna az-zur, na wale ambaye kwamba hawashuhudii urongo. Wa idha marru billaghwi, na wanapopita kwenye upuzi na mambo ya upotevu na mambo ambaye kwamba yasiyekuwa na maana, na mambo ambaye kwamba yasiyekuwa na maana, marru kirama, wanapita kwa heshima zao. Walladhina la yashhaduna zur, na wale ambaye kwamba Ibadur Rahman, na ni wale ambaye kwamba la yashhaduna zura, hawashuhudii urongo, mambo ya urongo wao hawawi ni wenye kushuhudia. Wa idha marru billaghwi, na pindi wanapopita kwenye mambo ya upuzi, marru kirama, wanapita kwa heshima zao. Asema Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, qala Abu al-Aliya wa Tawus wa Muhammad ibn Sirin والضحاك والربيع بن أنس وغيرهم هي أعياد المشركين. Ibn Kathir rahimahullahu kwenye tafsiri yake Ibn Kathir ambaye kwamba ni mashuhuri asema hii aya la yashhaduna zura, hawashuhudii mambo ya urongo. Asema azur hapa makusudio yake ni idi za mushrikin, ayadul mushrikin, idi za mushrikin. Na idi za mushrikina ziko nyingi kila aina. Miongoni mwa idi ambayo kwamba za mushrikina tunazozijua ni idi ya Christmas ambayo kwamba itaanza kesho. Watu wasiyekuwa Waislamu wanasherehekea, na la kusikitisha ni kuwa sisi pia Waislamu tumejitia kati twasherehekea idi kama hii, kana kwamba idi hii sisi pia tu Tuko nayo au sisi pia tunahusika kusherehekea Idi kama hii? Imepokewa na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa ardahu qala, alisema Anas ibn Malik, qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almadina, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja mji wa Madina, au alipokuja Madina, walahum yawmani yal'abuna fihima, na walikuwa watu wa Madina maansar wana siku mbili. Siku hizi walikuwa wakizisherehekea wakifanya michezo ndani ya siku hizi mbili. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kuuliza, ma hadhani alyawmani, hizi siku mbili munazosherehekea ni siku gani? Hebu nipeni na mimi habari, ni siku gani hizi ambazo kwamba nyinyi mwasherehekea? Qalu, wakasema kumjibu Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kunna nal'abu fihima fil jahiliya, tulikuwa tukizicheza au tukisherehekea hizi siku mbili wakati wa ujahilia, ai kabla alislami, kabla ya kuingia Uislamu au kabla ya kuja Mtume sallallahu alayhi wasallama, walikuwa wao wakisherehekea hizi siku mbili. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, sikia jibu la Habibu al-Mustafa, akawaambia kuwaambia Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna Allaha, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, qad abdalakum bihima khayran minhuma yawm al-adha wa yawm al-fitri. Sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kupata jibu kuambiwa kuwa hizi siku zilikuwa tukisherehekea kabla ya Uislamu, yani kwenye asrul jahiliya tulikuwa hizi siku tukizisherehekea, ni siku tukizifanya ni siku za Idi. Mtume sallallahu alayhi wasallama akawaambia, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala amewabadilishieni Idi mzuri au siku mzuri bora kushinda hizi siku zenu ambazo kwamba mkisherehekea wakati wa ujahilia. Siku gani ya Rasulullah? Yaumul adha wa yaumul fitri, siku ya yaumul adha na yaumul fitri ndio Idi zetu Waislamu tuliwekewa na Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume kwenye hii hadithi ambaye kwamba iko kwa Abu Daud na iko kwa Nasai na imesahihishwa na bingwa wa hadithi Sheikh Al-Albani rahimahullah, kuambia masahaba kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aishazibadilisha hizi siku, na kinachobadilishwa huwa si bora, kile kilichobadilishwa huwa ndicho bora, na kinachobadilishwa huwa kinaachwa, kinashikwa kile ambacho kwamba kililetwa kuwa badali. Kwa hiyo masahaba wakamfahamu Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa hizi siku ambazo kwamba wakizifanya kuwa ni Idi, kuwa Uislamu umekuja umeziondosha, wamewekewa Idi ambazo kwamba ni mzuri kushinda zile siku zao ambazo walizokuwa wakisherehekea, na wakawa hapana budi, kwa kuwa wao wanampenda Mtume sallallahu alayhi wasallama, wakaacha siku kama zile, wakaambatana na siku za Idi. Leo la kusikitisha ni kuwa wasiyekuwa Waislamu hizi siku mbili hawazifanyi kama ni siku. Hizi siku za Idi zetu zikija, humuoni Mkristo yoyote au mushrikina yoyote au kafiri yoyote na yeye kupamba nyumba yake au kuvaa vazi zuri au kuacha kazi zake au kutoka kwenda kutembea au kupeleka hidaya. Humuoni kafiri yoyote kufanya jambo kama hili siku ya Idul Adha na Idul Fitri. Lakini kuja sisi leo Waislamu tumeweka kipaumbele siku hii ya Christmas, tunakuwa sisi tunafanya mambo ambayo kwamba wanaifanya wasiyekuwa Waislamu. Kwa nini? Kwa sababu sisi hatuna ihtimamu na dini yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi hatuna ghera na dini yetu. Naam, hatuna ghera na dini yetu ya Kiislamu. Kwa nini kafiri hatoki kwake yeye akaacha kazi zake akawa yeye ni mwenye kuiheshimu siku ya Idul Adha na Idul Fitri, ambaye kwamba ni siku zilizoteremshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni siku zilizoamrishwa na Mwenyezi Mungu tuwe tutasherehekea. Lakini humpati kafiri yoyote duniani kuwa yeye atavunja makazi yake, kazi zitasimamishwa kuwa leo ni siku ya Idi ya Waislamu, haipatikani. Lakini sisi Waislamu Tumekuwa idi hizi tuzisherehekea. Rawahu Abu Daud wa Nasai. Hadithi ambayo kwamba tuliisoma iko kwa Abu Daud na Nasai na ni hadithi sahihi. Walladhina la yashhaduna az-zur wa idha marru billaghwi marru kirama. Jaa rajulun ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala ya Rasulallahi, huyo mtu akasema ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Faqala ya Rasulallah, akasema ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, inni nadhartu an anhara iblan, hakika yangu mimi nimetia nadhiri kuchinja ngamia, bibawana, sehemu ambayo kwamba inaitwa Bawana, ni maudhi'un qurba Makka, ni sehemu ambayo kwamba iko karibu na Makka. Huyu mtu anakuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anakuja kumwambia Mtume kuwa mimi nimeingia nadhiri kwenda kuchinja sehemu fulani ambayo kwamba inaitwa Bawana, na Bawana ni sehemu ambayo kwamba iko karibu na Makka. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia kumjibu huyu mtu, hal kana fiha wathanun min awthani aljahiliya yu'bad, je, hii sehemu ambayo kwamba wewe unaitaka kwenda kuchinja kulikuwa kuna sanamu ambayo kwamba katika masanamu wa jahilia yakiabudiwa sehemu hiyo huko Bawana? Qalu la, masahaba wakamjibu Mtume sallallahu alayhi wasallam wakamwambia hakukuweko masanamu walikuwa wakiabudiwa hai sehemu. Qala Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kupata jibu kuwa ilikuwa si sehemu ya ibada ya masanamu, akauliza hal kana fiha idun min a'yadihim, je, hii sehemu ambayo kwamba unaitaka kwenda kuchinja ilikuwa ni sehemu wakisherehekea kama idi za idi za kimajahilia, yani ilikuwa ni idi wakisherehekea watu ambaye kwamba ni mushrikina hii sehemu? Qalu, wakamjibu la, haikuweko, haikuwa ni sehemu ambaye kwamba wasiyekuwa Waislamu au mushrikina au makafiri walikuwa wakisherehekea. Qala Mtume sallallahu alayhi wasallama akamjibu huyu sahaba, faawfi binadhrik fa innahu la wafaa binadhrin fi ma'siyati llah. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu huyu sahaba kumwambia, nenda utekeleze nadhiri yako, hakika hakuna kutekeleza nadhiri katika kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala fima la yamliku ibn Adam, wala kitu ambacho kwamba binadamu hawezi kukimiliki, hakuna nadhiri hiyo. Sasa ingekuwa ni sehemu ambayo kwamba ilikuwa ikifanywa ni idi wakati kabla ya Uislamu ilikuwa ni idi ya jahilia, ina maana kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama angemkatalia huyu sahaba kwenda kuvusa au kutekeleza nadhiri yake ile sehemu. Lakini baada ya Mtume kujua kuwa haikuwa ni idi wala haikuwa ni sehemu ambayo kwamba akishirikishwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawa ni mwenye kumruhusu kwenda kuchinja au kutekeleza au kuivusha nadhiri yake. Muttafaqun alayhi, hadithi iko kwa sahihain. Qala Ibn al-Qayyim, asema Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, amma at-tahni'a bi sha'air al-kufri, ama kutoa pongezi kwa idi za makafiri, kuwapa makafiri pongezi siku ya idi zao, almahdha bihim faharamun bilittifaqi, kuwapa pongezi makafiri siku ya idi zao, tukawa sisi Waislamu tutainuka tuwape pongezi kwa aina yote ya pongezi. Ibn al-Qayyim asema hiyo ni haramu bilittifaqi, kwa ittifaqi ya wanazuoni. Mfano an nuhanni'ahum bi'ayadihim wa sawmihim fanaqulu Eid mubarak au nuhanni'u bihadha al-yawm. Mfano Twende kuwapa tahnia na kuwapa pongezi, kuwaambia idi yenu iwe ni yenye kubarikiwa, au Merry Christmas kama vile tunavyosema, au kuwapa pongezi kwa saumu zao walizofunga zisizoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kuambia ubarikiwe kwa siku ya leo, kwa nakupa pongezi kwa idi yenu kufikiwa na idi ambayo kwamba ni mzuri ya Christmas, au nuhanni'u bihadha al-eid wa nahwihi, fahadha in salima qailuhu min al-kufri fahuwa min al-muharrimat. Asema katika kuwapa pongezi watu hawa, ikiwa Muislamu litamtoa yeye asije kuwa litampeleka kwenye ukafiri, lakini hili jambo ni katika mambo ambaye kwamba minal muharramati, ni katika mambo ambaye kwamba yaliyoharamishwa kisheria. Ikiwa haitotupeleka kwenye ukafiri wakati tunapowapa tahnia wasiyekuwa Waislamu kwa Idi ya Christmas, kuambia Merry Christmas au maneno yoyote ambayo kwamba tutakayowaambia, au kuwapa pongezi kwa aina yoyote, ikiwa haitupeleki sisi kwenye ukafiri, kwa maneno ya Ibn al-Qayyim asema basi ni katika mambo ambayo kwamba ya haramu. Wa huwa bimanzilati an nuhanni'ahu bisujudihi lisalibi. Subhanallah, asema ni mfano ni sawa sawa na kumpa pongezi kafiri wakati anaposujudia msalaba wake au anaposujudia sanamu, wewe ukawa utasimama umpe pongezi, ni sawa sawa na kumpa pongezi wakati idi yake ikifika. Bal dhalika a'zamu ithman 'inda Allahi wa ashaddu maqtan min at-tahniya bi shurbi al-khamri, bali asema kumpa pongezi kafiri kwa idi yake siku ikifika ni dhambi kubwa na anapata hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko mtu kumpa pongezi yule ambaye kwamba, kuliko yule ambaye kwamba anayempa pongezi mtu wa kunywa pombe. Naam, asema Ibn al-Qayyim, na kuna wengi ambaye kwamba hawajui kadri ya dini yake, yaqa'u fi dhalika, anaingia kwenye mtego huu. Mtu ambaye kwamba hajui kadri na utukufu wa dini yake ya Kiislamu, ndiyo sana anaingia kwenye mtego huu kuwapa tahnia makafiri wakati wa idi ikifika, idi zao. Wala yadri qubha ma faala, wala maskini hajui uovu aliyoutenda. Faman hanaa abdan bima'siya, yoyote ambaye kwamba atakayempongeza mja katika waja wa Mwenyezi Mungu, au atakayempongeza kafiri kwa maasiya, au hata Muislamu wakati akifanya makosa ukawa wewe utampongeza kwa lile jambo ambalo kwamba alilofanya, au bid'a, au mtu akampongeza mwenye bid'a, au kufrun, au akampongeza kafiri, faqad ta'arrada limakti llahi subhanahu wa ta'ala, hakika huyu anastahiki au anapata hasira za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ahkamu ahli dhimma, haya maneno unayapata kwenye ahkamu ahli dhimma. Waqala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, asema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu kwenye kitabu chake cha Iqtidau Siratul Mustaqim, asema al-a'yadu hiya min akhassi ma tatamayazu bihi ash-shara'i wa min adhhari ma laha min ash-sha'airi falmuwafaqatu fiha muwafaqa fi akhassi shara'i al-kufri wa adhharu sha'airuhu, wala rayba anna al-muwafaqa fi hadha qad intaha ila al-kufri fi al-jumla. Asema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, hakika ya Idi ni katika mambo hasa ambaye kwamba yanayopambanua sheria, na miongoni Mwa mambo ambaye kwamba ni dhahiri, ambaye kwamba yana alama katika dini ambazo kwamba dini zote ni mtu kuwafiki mambo ambaye kwamba si katika dini ya Uislamu, kuwafiki mambo ambaye kwamba yako nje na dini yake, katika kuwafiki mambo ambaye kwamba ni sheria ya kikafiri, na akadhihirisha zile alama ambazo kwamba za makafiri, mfano kusherehekea idi zao. Wala raiba, na hapana shaka, anna almuwafaqata fi hadha, hakika ya mtu akiafikiana na hili, ikiwa atalikubali hili kuwa hinao ni idi, qad intaha ila alkufri, huweza haya mambo yakampeleka kwenye ukafiri fil jumla. Iqtidau siratu almustaqim. Fanabiyu sallallahu alayhi wasallam, mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, kana yuhibbu mukhalafatu alyahud wan nasara. Mtume sallallahu alayhi wasallam miongoni mwa sunna zake alikuwa akipenda kuwakhalifu Mayahudi na Manasara, la siyama yauma idihim, hasa siku ya idi zao. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akiwakhalifu hao watu, hasa siku wakiwa wao wanasherehekea ni siku ya Idi. Fahal alladhi yahtafilu ma'ahum wa yuhanni'uhum muqtadin bin nabii sallallahu alayhi wasallam am annahu mukhalif? Sasa swali linakuja, ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwakhalifu Mayahudi na Manasara siku ya Idi zao, je, yule ambaye kwamba anayedai kuwa yeye ni Muislamu na yeye ni mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kisha akawa atawapongeza watu hawa na ashirikiane na wao kusherehekea siku kama hii, je, huyu ni mfuasi wa Mtume sallallahu alayhi wasallama au anaenda kinyume na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Hili ni swali kila mmoja wetu ataka ajijibu mwenyewe kuwa mimi wakati nikisherehekea Idi ya Christmas au nikisherehekea Idi ya aina yoyote ya kikafiri, ikiwa ni Idi ya Kihindu, ikiwa ni Idi ya Mabaniani, ikiwa ni Idi yoyote ambaye kwamba si Idi yetu ambaye kwamba tulifundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na Mtume katika sunna yake alikuwa yeye akikhalifu Manaswara na Mayahudi kwenye Idi zao, na hili jambo akalipa kipaumbele tena kufundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa ikiwa sisi leo tutamwacha mtume wetu mkono, tuwe tutafuata hawa watu kusherehekea pamoja Idi zao hatua kwa hatua, bega kwa bega, je, sisi tunamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam au tunamkhalifu mtume wetu sallallahu alayhi wasallam? Faman kana mutaasiyan bin nabii sallallahu alayhi wasallam, na akiwa kuna yeyote au Muislamu ikiwa anampenda mtume wake na yeye anataka kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam, falyubghid musharakatuhum fi ayadihim, achukie katika kushirikiana na wao hao watu katika idi zao. Waliyukhalifuhum fiha, na awe ni mwenye kuwakhalifu. Huyu ndiye mtu ambaye kwamba anempenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtu ambaye kwamba anayechukia kushirikiana na Mayahudi na Manaswara. Naam, Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenye hadithi ambayo kwamba ilipokewa na Abdullah ibn Amr ibn al-Asi asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yeyote ambaye kwamba atakayejifananisha na watu basi yeye ni miongoni mwao. Leo ni Waislamu wangapi tunajifananisha na Mayahudi na Manaswara? Ni mambo ambayo kwamba ya kusikitisha. Tunachukua dini yetu, tunaiacha dini yetu, tunaenda kuchukua mambo ambayo kwamba hayana akhlaqi, mambo ambayo kwamba hayana tarbia, tunachukua mambo ambayo kwamba mengine yanakhalifu dini yetu. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yeyote ambaye kwamba atakayejifananisha na watu fulani basi atakuwa miongoni mwao. Rawahu Abu Daud wa Ahmad. Hadithi sahihi iko kwa Abu Daud na pia iko kwa Musnad wa Imamu Ahmad. Asema Umar ibn al-Khattabi radiyallahu anhu, Athar ya Umar iko kwa Baihaqi, asema ijtanibu a'da Allahi fi idihim, jiepusheni na maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye idi zao. Hawa watu ni maadui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni idi ambazo kwamba ziliwekwa kwa mila za kikafiri, ni idi ambazo kwamba wanaitakidi kuwa siku ya Christmas ni siku alizaliwa Isa ibn Maryam. Tena hawaitakidi kuwa ni Isa ibn Maryam, wanaitakidi kuwa Jesus amezaliwa, na Jesus wanavyoitakidi tunajua vile wanavyoitakidi. Lau tukishirikiana na wao sisi kusherehekea idi kama hii, tutakuwa tunawaunga mkono kwa lile ambalo kwamba wanalodai kuwa wao wanadai kuwa Isa ni mtoto wa Mwenyezi Mungu, na sisi tukisherehekea na wao basi tutakuwa ni kama twaunga mkono kuwa hili jambo liko. Kwa hivyo Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu atuambia ijtanibu a'da Allahi fi idihim, jiepusheni na maadui wa Mwenyezi Mungu katika idi zao. Rawahu al-Baihaqi. Hadithi au athar ya Umar iko kwa Sunan al-Baihaqi. Wa an Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhu, na athari nyingine imepokewa na Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhu, qala, asema Abdullah, man marra bibiladi al-aajimi, yeyote atakayepita miji isiyokuwa ya Waarabu, yani makusudio yake ni Mafursi na Warumi. Na kwenye riwaya nyingine imekuja man bana bi ardhi almushrikina, yeyote ambaye kwamba atakayejenga nyumba kwenye ardhi ya mushrikina, fasanaa nairuzahum wa mahrajanahum, akawa yeye atashirikiana na wao kwenye idi zao za Nairuz. Ni idi ya watu wa Mafursi, walikuwa wana idi wakiiita Nairuz. Wa mahrajanahum, na pia ni moja katika idi za Mafursi Mahrajan. Watashabbaha bihim, na akajifananisha miongoni mwa kama akajifananisha na wao. Watashabbaha bihim, na akajifananisha na wao, hatta yamuta, mpaka akawa ni mwenye kufa. Wa huwa kadhalika, na yeye ana tabia hii. Hushira ma'ahum yawma alqiyamati. Subhanallah, asema Abdullah ibn Amr ibn al-Asi, huyo Mwenyezi Mungu atamfufua pamoja na wao siku ya Kiyama. La ilaha illa Allah. Huyu ni sahaba ambaye kwamba alichukua mafunzo kwa Mtume na alifahamu Uislamu. Haya maneno ayasema, na tuyape kipaumbele haya maneno, tusione kuwa ni maneno yamezungumzwa basi. Abdullah ibn Amr asema yoyote atakayepita kwenye miji wasiokuwa Waislamu mushrikin, au man bana bi ardhi almushrikina, yoyote ambaye kwamba atakayejenga kwenye ardhi za mushrikina, fasanaa nairuzahum wa mahrajanahum, akashirikiana na wao katika Nairuz na mahrajani, yani hizi ni idi za Wafursi. Watashabaha bihim, na akajifananisha na wale watu, hata yamuta, mpaka akawa ni mwenye kufa na tabia kama ile bila ya kutubia. Wa huwa kadhalika, na yeye yuko hali hii. Hushira ma'ahum yawm alqiyama, Mwenyezi Mungu atakuja mfufua huyu mtu siku ya Kiyama pamoja na Mafursi na watu wa Nairuzi na watu wa Maharajani. Na hivyo hivyo yeyote ambaye kwamba atakayekaa kwenye nchi ya kikafiri, ikiwa ni Uingereza, ikiwa ni nchi yoyote, kisha akawa yeye ashirikiana na wasiyekuwa Waislamu siku za Idi zao, na akafa yuko na hali hii kuwa anaikubali kuwa na hii nao ni Idi, basi kwa maneno ya Abdullah ibn Amr ibn al-Asi asema hushira ma'ahum yawm al-qiyama, atafufuliwa pamoja na wao siku ya Kiyama. Faqad ibtuliya kathiran min almuslimina, hakika ni mtego mkubwa umewapata wengi katika Waislamu, bilihtifali bihadhihi almunasaba, katika kusherehekea mnasaba kama huu.
Walam yatawaqafu al-ihtifalu ala almasihiyina faqat, bali hii sherehe haikubaki kwa Wakristo au kwa wasiyekuwa Waislamu peke yao, bal yusharikuhum fihi ba'dhu almuslimina alladhina da'ahum ila dhalika alkhudu' lishahawati an-nafs, bali wanawashirikiana na wao baadhi ya muslimina. Hatusemi ni Waislamu wote, lakini wengi katika Waislamu wanasherehekea siku kama hizi, watu ambaye kwamba waliitikia mwito wa shahwa za nafsi zao na hawa, na wakamfuata shaitani. Baada ya shaitani kuwapambia amali zao, wakawa ni wenye kumfuata shaitani kusherehekea siku kama hii. Pamoja na kupatikana kwenye hizi ihtifal min ikhtilati nisai birrijali, pamoja na kuchanganyika wanawake na wanaume, wa shurbi almuskirat, na kunewa pombe sana. La kusikitisha ni kuwa mpaka Waislamu hizi tabia wako nazo. Waraksi, na kwenda kwenye madisko, kwenda kucheza mangoma pamoja na wasiyekuwa Waislamu. Utapata Waislamu siku hii wanaipa kipaumbele, wanaenda kwenye madisko, wanaenda kwenye maklabu, wanakesha usiku, huku wakidai kuwa na sisi ni Waislamu. Wanatemka, wanasema sisi tunasema ashhadu an la ilaha illallah, au mtu anasema mimi jina langu Muislamu, lakini yeye anaenda kukesha mara nyingine mpaka asubuhi, anakunywa pombe, anachanganyika na wanawake, anacheza ngoma, anazini, anafanya mambo yote ya haramu. Akiulizwa ni nini, anasema leo ni sikukuu. Hili ndilo neno ambalo kwamba tutatumia, ni sikukuu. Walwajibu ala almuslimi, ni wajib, ni faradhi kwa Muislamu an ya'tazza bidinihi wa yaftakhira bihi, aone utukufu, ajitukuze na dini yake, ajisifu na dini yake mbele yasiyokuwa Waislamu, aheshimu dini yake na awe atajifakhiri nayo kuwa mimi ni Muislamu na mimi nimezaliwa Muislamu, au mimi ni Muislamu, siwezi fanya mambo ya kipuzi ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu au kushirikiana na wasiyekuwa Waislamu kwenda kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo sisi ghaira ya dini yetu hatuna. Ghaira ya dini hatuna. Dini yetu imekuwa ni nyimbo, kila mtu adai ni Muislamu, basi imekuwa ni nyimbo kwenye ulimi, lakini kwenye moyo hili hatunalo. Ni lazima au ni wajibu kwa Muislamu awe yeye atajifakhiri na dini yake, na tena awe na ghaira na dini yake kisawasawa, na asiwe ni mwenye kupita mipaka Muislamu, mipaka ambaye kwamba aliyewekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, fi hadha ad-din al-qayyim alladhi irtadahu Allah Ta'ala liibadihi, kutokamana na dini ambaye kwamba iliyo mzuri, dini iliyo safi ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeiridhia kwa waja wake. Fala yazidu fihi wala yanqusu minhu, haizidishi, hatafuti kitu akakiongeza kwa dini yake, wala hatafuti, haondoshi baadhi ya sheria alizowekewa na Mtume sallallahu alaihi wasallama akatafuta kipengee cha kuziepuka. La, walladhi yanbaghi lilmuslimi aidan alla yakuna immaa, na yatakikana kwa kila Muislamu asiwe yeye ni kama bendera mwenye kufuata upepo. Muislamu haitakikani awe ni mwenye kufuata tu, yattabi'u kulla naiq, anafuata kila sauti, kila mlio unaopigwa yeye yuko tayari anacheza. Mushrikina manaswara wakisherehekea uko na wao, Mayahudi wakisherehekea uko na wao, Majusi wakiabudu moto wakienda kusherehekea yuko na wao, Mahindu wakienda kupiga namaste shukria uko na wao. Haitakikani kwa Muislamu awe imaa, kila ngoma inaipigwa yeye yuko katikati na anajua michezo yote. La, Muislamu taka awe anajitukuza na kujifakhiri na dini yake. Bali yanbaghi an yakuna shakhsiyatuhu bimuqtada shari'ati Allahi subhanahu wa ta'ala, Bali yatakikana Muislamu awe yeye mwenendo wake yote ni kuambatana na sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatta yakuna matbu'an la tabi'an, mpaka awe yeye ni mwenye kuigwa na yeye wasiyekuwa Waislamu watamani mwenendo wake na akhlaki zake na tabia zake, waone kuwa huyu mtu anastahiki yeye kufuatwa, dini yake ndiyo inastahiki kufuatwa, sio sisi kuwafuata wao. Wa hatta yakuna uswa, na mpaka Muislamu awe ni mwenye kuigwa na asiyekuwa Muislamu kwa tabia zake, kwa vitendo vyake, kuwa yeye anaonekana ni mtu anaheshimu dini yake. Leo wasiyekuwa Waislamu wanatucheka sisi bila kujua, wanatuona sisi wakivua nguo barabarani, mama zetu wanavua, dada zetu wanavua, makhti zetu wanavua nguo, mabana zetu wanazunguka uchi barabarani. Wasiyekuwa Waislamu wanatuona na wanalijua hili kuwa jambo hili Uislamu unakataza, lakini sisi wao kila wanalofanya sisi kwetu ni zuri, tunawafuata. Hatuna ghera na dini yetu. Kwa hivyo takikana kwa Muislamu tuwe sisi ni wenye kufuata, ni wenye kuwaiga, ni wenye kuigwa sisi, ni wenye wasiyekuwa Waislamu wawe ni wenye kutuiga sisi kwa akhlaki zetu na tabia zetu. Nasiha tunatoa, tunaelekeza nasiha ila kulli al-abai wal ummahat, kwa mababa wote na mama wote wanayetusikiliza, watakayetushuhudia, naam, na kila ambaye kwamba anayesikiza, basi hili ni jukumu kwake yeye, awe atamfikishia mwingine kuwa hili jambo halifai kwa Muislamu kulifanya, kwa sababu baba na mama wao ndio masuli kwa jil, kwa watoto ambaye kwamba wanainukia. Baba ni masuli kwenye nyumba yako, mama una masulia kwenye nyumba ya watoto wako. Kwa hivi hili tulijue, sote tutakuja ulizwa siku ya kuulizwa, tuwe tutaweka jibu kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watoto uliwalelea malezi gani? Malezi ya Kiislamu au uliwalelea watoto kuwa dini ni dini? Hakika ya baba na mama wao ndio wenye kumchorea mtoto fikra ambaye kwamba ya Kiislamu na kumuonesha mwenendo na njia ambaye kwamba mzuri ya dini yake. Haya ni masulia ya baba na mama. Na baba na mama wao ndio wenye kumtia au kumuinua mtoto wao na wamweke kwenye moyo wake imani ambaye kwamba ya Kiislamu, ama wamweke imani ambaye kwamba mtoto akiinukia aone kuwa dini ni dini, dini ni dini. Na kuna baadhi ya wazee, la kusikitisha kuwa hii tabia imepatikana. Kuna wazee wanasema kuwa dini ni dini, dini ni dini, dini si dini. Dini ni dini ambaye kwamba iliridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman yabtaghi ghaira al-islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala asema hivi kwenye Qur'ani, aje Muislamu la kusikitisha akwambie la, dini ni dini bwana. Itakuwa vipi dini ni dini? Huyu hana iman. Mtu ambaye kwamba ataweza kutamka maneno haya aseme kuwa dini ni dini, hana iman. Inna dina inda Allahi alislam. Kwa hivyo ni lazima na ni majukumu kwetu sisi wazee tuwe tutawalelea watoto wetu malezi ya Kiislamu, wakiwa wakati wakikua waweze pambanua baina ya ovu na zuri, waweze kupambanua baina la dini na kitu ambacho kwamba kinaruhusiwa kwenye dini yao na kitu ambacho kwamba hakiruhusiwi kwenye dini yao. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajisanihi. Kila mtoto akizaliwa anazaliwa kwenye fitra, kwenye Uislamu. Kisha baba na mama ndio wanaimbadilisha ule mtoto akida yake, kumfanya awe majusi, awe mnasara, awe mushrikina, Awe yoyote mwenye kuwa au awe Muislamu mwenye kufuata dini yake. Baba na mama wao ndio wenye kumwelekeza mtoto kwenye kheri na shari, kwa hadithi tuliyosoma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Leo kwa hii Christmas ambayo kwamba iko, ambayo inaingia kwa kesho, mwezi huu mzima ambaye kwamba wa Disemba, nchi tuliyoko, watoto wetu maskuli wakirudi nyumbani wanarudi na fikra ambazo kwamba za Christmas. Watoto wanarudi na makadi, ma success card. Na kuna baadhi ya Waislamu wao pia wamewapa watoto wao success card za kutoa tahania kupeleka skuli. Ukiuliza kwa nini, akwambia tuona haya na sisi, kwa nini tusifanye? Wewe ushaletewa success card siku ya Eidul Adha na Eidul Fitri? Mbona yeye hakuona haya kuja kukupa pongezi siku ya Idi yako? Wewe kwa nini uone haya kumpa pongezi siku ya Idi yake? Kupeleka hadia, kuchukua hadia ati kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema jirani hata kama ni kafiri ni jirani. Ndivyo dalili tunavyotoa. Unaenda kununua hadia, watu wanafanya mashopping, waulizwa kuna nini, ati kuna Christmas na majirani wa Kristo nitakuwapelekea. Ndugu katika imani, haturuhusiwi kabisa, ni haramu. Hakuna mwanachuoni wowote ambaye kwamba alihalalisha kitu kama hiki. Ikiwa utampelekea Mkristo zawadi kumpa pongezi na Christmas, tayari wewe ushashirikiana na yeye, ushakubali kuwa ni siku ambaye kwamba aliyezaliwa mtoto wa Mwenyezi Mungu. Naudhu billahi min dhalika. Kwa hivyo tutatakikana tuwe na ghera na dini yetu. Mtoto anamuona baba apeleka hidaya siku ya Christmas, yeye akiinukia ajua hii pia ni siku ya Idi. Baba yangu na mama yangu wakisherehekea. Manyumbani kwetu leo tunasherehekea kama kesho au kesho kutwa itakuwa ni Idi. Kuna baadhi ya nyumba za Kiislamu wamenunua manguo mapya, nyumba zimepambwa, nyumba zimeng'arishwa kwa mataa, na la kusikitisha ni kuwa baadhi za nyumba tunapata mpaka miti ya Christmas imewekwa. Leo mtu akwambia mimi nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi Waislamu bwana. Uislamu shekhe ni akida, iko ndani ya moyo. Hatuwezi kuchanganya baina ya kiovu na kizuri. Leo ukichukua maji ya bahari glasi moja, ukachukua na maji ambayo kwamba ya mto ambayo kwamba ni maji ya kunywa haya, ukachukua ukayaweka pamoja kwenye sufuria ukayachanganya, yale maji ya bahari yatazidi maji ya mto, maji yatakuwa chumvi yote. Na hivyo hivyo wakati ukichukua Uislamu ukichanganya na dini nyingine pamoja, Uislamu wako moja kwa moja unaharibika, unakuwa chumvi, unaharibika. Kwa hivyo tusifanye hivi. Watoto wetu leo wanapewa zawadi kila aina maskuli na kuelezewa na kutiwa akida ambazo kwamba sizo akida, sio yetu. Na sisi baba na mama tumelala, wallahi tumelala. Watoto tumewaacha maskuli, wanaharibiwa, wanapewa akida za kikafiri. Ni jukumu kwako wewe baba, mtoto akija umuulize kitu alichosoma, na ikiwa amesomeshwa sicho, amepitishwa njia ambayo kwamba sio unayetaka wewe, una majukumu la kukaa na mtoto wako kumwelezea kwa hikma, umwelezee mtoto wangu hivi na hivi, dini yetu ni hivi, na haswa mtoto ikiwa yuko karibu na kubaleghe. Mtoto ikiwa amefikisha miaka 10, 11, tayari huyo anajua kupambanua baina ya haki na batil. Una haki baba wewe kumweka chini. Mtoto leo miaka 4, 5 anakwenda skuli, akirudi anarudi na akida ambaye kwamba sizo akida za Kiislamu. Je, tushakana watoto wetu sisi kuwauliza mambo ambaye kwamba amefundishwa skuli? Hatuna wakati wa kukaa na wao. Wallahi hatuna wakati, tunakimbilia dunia na tumesahau kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni wachunga na nyote mutakuja ulizwa kwa kile mlichokichunga. Baba ni mchunga nyumbani kwako. Wewe hata kama uenda mbio umejifanya hujali, mtoto humjui amelala vipi, ameamka vipi. Mtoto anaenda kusherehekea Christmas, na kuna wengi wetu, baadhi wetu Kesho tutawapa mabanati zetu na watoto wetu wakubwa ambaye kwamba miaka 15, 16, wende nendeni msherehekee na wenzenu. Mtoto anakwenda analala, humjui amelala wapi, anakurudia Jumapili, humjui kafanya nini. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, latattabi'unna au latattabi'anna sunana man kana qablakum. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, mutakuja fuata sunna za waliowatangulia, shibran bishibrin, shubiri kwa shubiri, dhiraan bidhira'in, dhiraa kwa dhiraa, hatta law dakhalu juhra dhubbin la dakhaltumuhu, hata ikiwa hawa wataingia kwenye shimo la burikenge basi mutakuwa ni wenye kuingia na wao. Qalu ya Rasulullah alyahudu wan-nasara, wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, Mayahudi na Manaswara. Mtume sallallahu alayhi wasallama akawajibu masahaba, ni nani mwingine asiyekuwa wao? Leo sisi Mayahudi na Manaswara ndio vipenzi wakubwa. Mayahudi na Manaswara ndio wenye kutufundisha sisi tabia. Mayahudi na Manaswara ndio tunavyochukua akhlaqi kwao, kuwa dini yetu hatukutosheka na dini yetu, kuwa tutachukua akhlaqi kwenye dini yetu. Jua ndugu katika iman, innal imana aqidatan wa laysa amalan, hakika ya imani ni aqida ndani ya moyo. Yaanza aqida kisha ndiyo inafuata amali. Imani haianzi amali kisha ikaja aqida. Kwanza ni aqida, na aqida yataka ijengwe kwenye moyo. Baba ukiwa na aqida, watoto watakuwa na aqida. Baba ukiwa debe tupu, basi watoto watakuwa debe tupu zaidi. Innal imana aqidatan wa laysa amalan. Walau kana ba'du minna yaz'um au yad'i innahu la yukhalifu al-islam, walau japokuwa kuna baadhi zetu wanadai kuwa hata ukifanya hakuna wasiwasi hukhalifu Uislamu. Hayo ni madai ambayo kwamba tunadai. Wa innahu yahtafilu faqat litasliya walmut'a wa idkhal sururi ala ahlihi. Kuna wengine wasema mimi nafanya hii nasherehekea kujipumbaza na kuwatia watoto wangu mahaba na furaha kwenye mnyoyo zao. Lakini tujue inna dina nahjun wa hayatun, hakika ya dini yetu ni njia na ni maisha. Wa inna dinana, na hakika ya dini yetu, lam yatrukna natakhabatu, hakika ya dini yetu haikutuacha sisi tuzunguke huku na huku bila ya mwelekeo. La, faqad rasama lana almaula jalla wa ala at-tariq fi hayatina, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuchorea sisi, katuandikia sisi, katuletea sisi njia ambayo kwamba ya maisha yetu yote, kuanzia asubuhi uamke mpaka usiku kulala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutubakishia sisi kitu ambacho kwamba ni kizuri kuacha kutuletea. Walasna bihajatin lisharai'in muharrafa, wala sisi Waislamu hatuna haja kwa sheria ambazo kwamba zilizoharibiwa na zilizotiwa mikono ya binadamu, hatuna haja nazo, wala hatutaki mafunzo ambaye kwamba sio mafunzo ya Kiislamu ambaye yatakuwa ni yenye kutupeleka sisi na kutuonesha. Ndugu katika iman, turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hili ni jukumu letu kwetu sisi sote. Tujue kuwa watoto ni amana, na haswa nchi tuliyoko, tujue namna ya kulelea watoto. La kusikitisha, mpaka nchi ambazo kwamba tunazotoka, kesho watu watasherehekea kuanzia Jumamosi na Jumapili na Jumatatu, na utaona Waislamu wanaposherehekea nchi ambazo kwamba tunatoka East Africa, utapata Waislamu wanasherehekea tena kushinda ambayo kwamba wasiyekuwa Waislamu, kusherehekea kwa kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwenda mabichi kujiweka uchi. Utapata binti amekwenda bichi amejiweka uchi kabisa, kwenda madisko, kwenda maklabu, kunywa pombe, kufanya ambayo kwamba mambo ya muharamati yote yatafanywa, na waliyeshikilia bendera ni Waislamu.